Watakuwa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Yaani wale wote kwa ujumla wao watakaokuja uwanjani siku hiyo ndio ambao watakuwa wageni rasmi katika mchezo huu. Kwa nini tumeamua kuwapa wao hadhi ya kuwa wageni rasmi katika mchezo huu? Kwa sababu kwanza wametoka kushinda tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Hii hapa. Kama wametoka kupata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika, maana yake ni kwamba ni lazima na sisi tuwapongeze na tutambue mchango wao, na mchango wao ni kuwakabidhi mechi ya tarehe 25 na wao kuwa ndio wageni rasmi katika mchezo huo. Wale wote ambao wana majukumu kwenye timu zao za taifa wameshaondoka, wamekwenda kupigania mataifa yao. Wakishamaliza majukumu ya timu ya taifa watarejea kuja kujiunga na wenzao, kuendelea na mazoezi, kuendelea na kambi, kuendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo huu. Na kikosi bado kipo chini ya Mwalimu Selemani Matola pamoja na Daniel Kadena. Wakati huo viongozi wa juu wakiendelea na mchakato wa kumtafuta na kumtangaza kocha mpya. Malengo yetu ni kufanya haraka iwezekanavyo tumpate kocha mpya mapema iwezekanavyo, kwa sababu tuna shughuli pevu back to back. Tuna mechi dhidi ya ASEC, baada hapo tunakwenda Botswana, kuna mechi huko. Kwa ni lazima tumpate mwalimu mapema ili aje iongoze Simba Sports Club kwenye maandalizi kuelekea katika michezo hiyo. Na nitumie jukwaa hili kuwaambia waandishi wa habari na wanasimba kwa ujumla kwamba muda si mrefu mchakato utakuwa umekamilika. Tunafanya kazi hii kwa umakini ili tumpate mwalimu mwenye sifa zote za kuja kuifundisha Simba Sports Club. Nyote mnafahamu ya kwamba tupo katikati ya mashindano, kwa lazima umpate mwalimu ambaye yuko active, sio mwalimu ambaye akija ataanza kujikutafuta tafuta na vitu kama hivyo. Mwalimu ambaye akifika moja kwa moja ataanza utekelezaji wa majukumu yake na tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo muda si mrefu, ndugu zangu waandishi wa habari, tutampata mwalimu, tutamtangaza, tutamkabidhi Simba yake. Maendeleo ya wachezaji wetu wanaendelea vizuri sana. Mara ya mwisho baada ya mchezo wetu wa tarehe 5 tulipata majeraha ya wachezaji wawili ambao waliumizwa makusudi katika mchezo huo. Wa kwanza alikuwa ni Kibu Dennis ambaye alipata majeraha akashindwa kuendelea na mchezo, aliumia enka na akapewa muda wa mapumziko akaukosa mchezo uliofuata dhidi ya Namungo na ameshapona hivi sasa yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa Tanzania. Na mwingine ambaye alipata majeraha katika mchezo huo ambaye aliumizwa makusudi ni Sadio Kanouté, naye vile vile alipewa muda wa mapumziko akapumzika, akakosa mechi moja dhidi ya Namungo na kwa sasa anaendelea vizuri, yuko mazoezini. Wa mwisho ambaye yeye aliumia kabla ya mchezo huo ni Israel Patrick Mwenda, naye vile vile alipata muda wa matibabu na mapumziko, ameshapona, yuko timamu na amesharejea mazoezini. Kwa hiyo kwenye hospitali yetu tunaye mchezaji mmoja tu ambaye bado ana majeraha na jeraha lake la muda mrefu, amepewa mapumziko ya miezi miwili. Hapa namzungumzia Aubin Kramo, na tayari ameshazikata wiki tatu, bado mwezi mmoja na wiki moja ili aweze kurejea. Na tuwaombe wanasimba wamuombe kijana wetu aweze kupona vizuri, arejee uwanjani, aje aitumikie Simba yake. Nyote mnafahamu ya kwamba tangu tumemchukua Aubin Kramo bado hatujapata matunda yake. Amekuwa akiandamwa na majeraha ya hapa na pale, lakini amepatiwa matibabu thabiti, amefanyiwa operation na sasa anauguza jeraha. Akishapona basi atakuja kuitumikia Simba Sports Club. Misri. Kamishna wa mchezo ni Francis Oliele kutoka Kenya, jirani yetu huyu, na Sylvester Kirwa naye vile vile kutoka Kenya, yeye ni match assessor. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas, viingilio vyake itakuwa ni shilingi 5,000 mzunguko.
Shilingi 10,000 VIPC, shilingi 20,000 VIPB na shilingi 30,000 VIPA. Platinum itakuwa ni shilingi 150,000. Tumeweka viingilio rafiki kwa ajili ya kuwavutia na kuwafanya watu wahamasike kuja uwanjani zaidi. Lakini kuna badiliko kidogo kwenye upande wa mzunguko. Mara nyingi kwenye mechi za ligi ya mabingwa Afrika kiingilio ilikuwa ni shilingi 3,000. Msimu uliopita mechi zote tuliweka shilingi 3,000, lakini sasa tumeamua kuseti standard kwa sababu 5,000 imeshathibitika ya kwamba wanasimba wanaweza kulipa pasina mashaka. 25 majira ya saa 10 kamili kunako dimba la Benjamin Mkapa. Kwa upande wa wageni wetu ASEC Mimosas, wao wanataraji kuwasili hapa Tanzania siku ya Novemba 23 majira ya saa 9 na dakika 40 alfajiri, na Novemba 23 watafanya mazoezi katika uwanja ambao watachagua wao, na Novemba 24 watafanya mazoezi katika uwanja wa Benjamin Mkapa. ASEC Mimosas watawasili Tanzania ukiwa ni msafara wa watu 31. Mchezo wetu dhidi ya ASEC Mimosas utaamriwa na waamuzi kutoka nchini Misri. Mwamuzi wa kati ni Mohamed Maruf Eid ambaye atakuwa ni mwamuzi wa kati, anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 1 ni Samir Gamal Saadi, naye vile vile kutoka Misri. Mwamuzi msaidizi namba 2 ni Yusuf Wahid Yusuf ambaye naye anatokea Misri. Mwamuzi msaidizi namba 4 ama fourth official.